Mtu mmoja Mheshimiwa Rais alinipigia simu, bwana, nyota yako inazidi kung'ara, niambie mganga wako ni nani? Kaona huyu haelewi mambo. Nikamwambia hata ukienda kwa mganga kisha piga ramli zake, mwisho anasema kwa kadri ya uwezo wangu mimi nimemaliza, yaliyobaki tumwachie nani? Sasa kwa nini mimi niende kwa mtu nimwabudu badala ya kwenda kwa huyo ambaye ndio ameambiwa kwa kadri ya uwezo wangu tumwachie Mungu? Ukiishi kwa imani, ukatenda haki, ukasaidia watu, ukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu atakubariki tu na atakuinua. Sasa ninasisitiza tuwatendee wema watu. Ukiwatendea wema watu huhitaji mganga, ndo mganga mkubwa huyo. Kila mtu atasema alhamdulillah, Mungu mjalie mja yule asife mapema. Maana Mungu hali chakula ila husikia maneno ya watu. Matumaini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kwamba tumheshimishe yeye na serikali yake kwa wananchi ambao ameapa kuwatumikia kwa moyo wote, tusimwangushe. Lakini hatuwezi kufikia matumaini na ndoto zake kama sisi hatutawajibika. Unaingia kwenye ofisi fulani ya mtu anayetegemewa, unaambiwa bwana bosi hajafika, unakuta foleni ndefu toka saa 2, saa 4 ndio bwana mkubwa anaingia kwenye ofisi yake. Halafu akiingia anaanza kuongea na simu kama masaa mawili hivi. Akimaliza hapo anaingia Instagram anaperuzi kujua kinachoendelea. Lakini 90% anatafuta umbea, wala sio mambo ya kujenga. Uwajibikaji, dhana pana, kuwahi kazini. Ukiwahi kazini pia haina maana umewajibika. Ukiwahi kazini, fanya yale ambayo yanastahili kufanywa kwa wakati huo, kuwahudumia wananchi kwa wakati. Sasa watu hapa jiji, uadilifu ni muhimu sana. Kwa hiyo Kiomoni, na wewe kakalie kiti chako cha ukurugenzi wa jiji vizuri. Ukianza kutaka kujua huyu kaletwa na nani, yule kaletwa na nani, hutofanya kazi yako. Wewe kachape kazi, na mimi ndio mkuu wa mkoa, nitawaambia wakubwa huyu anafaa au hafai. Lakini nilikuwa namchekesha katibu wangu, nikamwambia unajua nilipofika Musoma naona katibu kaja, mara afungue mlango, sijui nikubebee begi mkuu. Nikamwambia kazi ya katibu ni kunisaidia kazi za ofisi, sio kunisaidia begi langu. Mimi mwenyewe nishabeba hilo begi la waziri mkuu miaka kibao, nimebeba begi la katibu mkuu wa CCM, ndio maana leo niko hapa. Wewe nisaidie kufanya kazi za serikali, sio za kufungua mlango wa gari, kwani mimi sina mkono? Na mimi niliwaambia wale watu wa Arusha kwamba kama wewe umeletwa na fulani na mimi simeletwa na Rais Samia, sasa mwenye mamlaka ya mwisho nchini nani? Nitaenda kumwambia kwamba wewe ni kiburi kwa sababu unasema fulani ndo amekuleta. Lakini ukibebwa nawe si ujishike. Kuna haja ya kumtaja mfadhili wako?
Hamna.
Wewe umepata fursa, kachape kazi. Godfather wako awe kuchapa kazi. Jamani, watu wa jiji, si mmenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Mmenielewa vizuri? Lakini
Mkuu, tumekuelewa.
maana hapa kuna mambo mengi hapa. Kila utakapokanyaga unaambiwa hapa kwa mkubwa, hapa kwa mkubwa. Jamani, mkubwa wetu wa kwanza ni Rais Samia Suluhu Hassan, tumwakilishe vizuri. Hili sio jeshi la kambale kwamba kila mtu ana masharubu. Mdogo ana ndevu, mkubwa ana ndevu, haieleweki mkubwa nani, mdogo nani, no way. Nilikuwa nasisitiza kuhusu uwajibikaji. Sasa hilo nimelimaliza. Na performance appraisal sasa inayotumika ya kwanza, wanaangalia huyu mkurugenzi amepewa pale Misungwi, je, amekuta mwenzie anakusanya shilingi ngapi? Bilioni 2.
Yeye bilioni 1.5 amefeli. Usitafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ninawasisitiza tutafute vyanzo, tuvisimamie vyanzo vya mapato kikamilifu. Wakati tunafanya hivyo pia tusiwe kero, tutoe elimu kwa wananchi waelewe hakuna nchi ambayo itaendelea bila kulipa kodi, na kodi ndiyo uti wa mgongo wa taifa letu. Na hapa bana Kibamba na wenzio, usije ukafikiri nitakupigia simu siku moja kwamba fulani ni rafiki yangu, msamehe hiyo kodi. No way. Kafanyeni kazi kwa uhuru.
Kama alivyosema mkuu wa mkoa, mambo yanavyokwenda vizuri, sisi ndio tutakuwa tumefanyaje, tumewezesha, lakini yakienda vibaya, pia sisi ndio tutakuwa tumesababisha yaende vibaya. Kwa hiyo tutakuwa hatujatumia vyema hii dhamana tuliyopewa.
Umetuambia usimamizi wa miradi, umetuambia swala la makato, kuwasikiliza wananchi, kuwatendea haki wananchi, lakini kuwatendea haki pia watumishi walioko chini yetu tunaowaongoza.